Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Show Love from Korogwe. Wana wa Korogwe umewaona bwana Twaha? Wana wa Korogwe yani.
Mwambie Korogwe, mwambie mwanangu mimi namkubali sana, afu kwetu pia kuna bondia, si unajua? Sasa mimi nimeamua kumpaza yeye mwanangu, si unajua?
Twaha.
Yes, mambo vipi? Na tumaini tutakuwa buheri wa afya njema. Mtandaoni kunazidi kuchangamka na kuna mapambano kadhaa yanazidi kupewa upatu, huenda tukashuhudia wakali hawa wawili wakarudi tena kwenye kasi ile ya kuweza kutakana ulingoni. Hapa namzungumzia Hassan Mwakinyo JR, mwana Colorado King, lakini pia namzungumzia Twaha Kasim Kiduku kutoka mji Kasoro Bahari, kambi ya kule Morogoro. Yes, inachosemekana ni kwamba Twaha Kasim Kiduku akasirika na anataka kumfuata Hassan Mwakinyo huko huko kwao Tanga, na hii imekuja baada ya Twaha Kasim Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweka video fupi ikionyesha ni mashabiki wa Twaha Kasim Kiduku kutoka pale Tanga, na wao wenyewe wakijigamba kwamba wanamtaka Twaha Kasim Kiduku afike kule Tanga, lakini pia wakichombeza kwamba kuna bondia katika mkoa wa Tanga lakini wao wako upande wa Morogoro, kwa hiyo kana kwamba wanawachonganyisha hawa wakali wawili. Yes, nikukumbushe tu kwamba siku za nyuma kulikuwa kuna tetesi ya kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Mambo mengi sana akawa amezungumzika na tukawa tumeona jinsi gani ambavyo kila mmoja alikuwa anatamani kuzichapa na mwenzie. Yes, ilifika wakati Twaha Kasim Kiduku akasema yuko radhi kupigana popote pale na Hassan Mwakinyo, kikubwa tu waweze kufunga makubaliano ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Lakini pia Hassan Mwakinyo naye tuliweza kumshuhudia akimzungumzia Twaha Kasim Kiduku mara kadhaa, na hususan kwenye pambano lake pale visiwani Zanzibar baada ya kushinda ubingwa wa WBO Africa dhidi ya Elvis Ahog, bondia kutoka pale nchini Ghana. Akaweka wazi kwamba ule mkanda umempa pesa kidogo ya kulipa kodi, lakini ni salamu tosha kwa mtoto wa Morogoro, namzungumzia Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo tambo zilikuwa nyingi sana kuelekea kwenye hili pambano. Yes, lakini pia tukaja kuwashuhudia wakali hawa wawili pia wakigongana kama mgongano wa kimaslahi hivi baada ya kushuhudia pambano la Asemahle Wellem dhidi ya bondia Selemani Kidunda, pambano ambalo lilimalizika kwa sare, lakini kila mmoja akawa amezungumza maneno yake baada ya kushuhudia lile pambano. Hassan Mwakinyo alikuwepo ukumbini baada ya kumalizika kwa lile pambano, akapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, akasema kwa mwenendo wa Skud, yani wanamzungumzia bondia yule kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem, hakuna bondia mwingine yoyote ambaye anaweza akamkalisha nchini Tanzania zaidi yake yeye Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo akasema kwamba ikiwezekana huyu mtoto kutoka kwa Madiba nipeni mimi. Hiyo ikawa imepewa upatu mkubwa sana na tukawa tunategemea huenda mambo yatakuwa mazuri, lakini pia tunaamini kwamba jambo lipo kwenye mipango baada ya Hassan Mwakinyo mwenyewe kusema kwamba anamalizana na ratiba ya WBO, yani kutetea ubingwa wake wa WBO ambao tumeshuhudia ameutetea tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Patrick Allotey kutoka pale nchini Ghana. Akasema shughuli yangu ya WBO ikikamilika, basi nitataka niweze kumshikisha adabu mtoto kutoka pale kwa Madiba, yani Asemahle Wellem. Baada ya kauli hiyo pia tukamsikia Twaha Kasim Kiduku naye akijirekodi usiku wa manane akitamba kwamba yule bondia Msaus hakuna anayemweza katika taifa la Tanzania zaidi yake. Tukumbuke tu kwamba Twaha Kasim Kiduku na Asemahle Wellem walikutana pale Mwanza, pambano ambalo lilipigwa mwaka 2023, tukamshuhudia Twaha Kasim Kiduku akipoteza kwa point na Asemahle Wellem kuibuka mshindi na kuondoka na mkanda wa WBF. Alikuwa amemvua Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo sasa alivyorudi kwa mara ya pili katika taifa la Tanzania alipata nafasi ya kucheza na bondia Selemani Kidunda. Sasa matokeo baada ya kutoka sare ndiko ambako Twaha Kasim Kiduku naye akasema kwamba hakuna mtu wa kumpiga Asemahle Wellem zaidi yake. Kwa hiyo tambo zikawa kila kona, hawa wakali wawili wanakutana. Huyu anazungumza la kwake, lakini pia huyu naye anazungumza la kwake. Na sasa ratiba ya WBO imekamilika kwa Hassan Mwakinyo, tutegemee wakali hawa wawili kukutana ulingoni. Yes. Sasa kwenye uchagizaji wa Twaha Kasim Kiduku huenda akafanya safari kuelekea katika mkoa wa Tanga, na inasemekana wazi kwamba atafikia maeneo pale Korogwe kwa sababu kuna familia yake Twaha Kasim Kiduku. Ni hawa ambao wamejinadi kusema kwamba wao ni mashabiki wa Twaha Kasim Kiduku kutoka pale Korogwe. Licha ya Tanga kuwa na bondia mkubwa, lakini wao ni mashabiki wa Twaha Kasim Kiduku. Twaha Kasim Kiduku ameposti hii video na kuandika kusema kwamba wanangu wa Tanga, Korogwe moja, Hamna baya familia. Sasa kwenye comment za watu mbalimbali ndiko ambako wameweza kuibua tena mjadala wa kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Yes. Seba akasema kwa hili vibe mzee, ni heri tukaenda kumaliza kiu yetu na yule mwamba wa WBO, kwa sababu naona kama ratiba imeshaisha hivi, au unasemaje mwanetu kutoka Morogoro? Sasa baada ya kuandika hiyo comment ndo akawa amefungua uwanja wa watu kuendelea kutoa maoni yao. Akajitokeza Seki anasema mimi naamini huyu mwamba akipata nafasi ya kuweza kupigana na Hassan Mwakinyo atakuwa amemfundisha kitu kikubwa sana, kwa sababu uwezo anao. Kilichobaki hapa sasa ni kumtimbia kule kule Tanga na tuweze kumshikisha adabu. Joseph anasema mimi siwezi kusema kwamba Twaha Kasim Kiduku mkali au sio mkali, hapana, lakini mimi naamini ya kwamba ndio utakuwa mwisho wake wa kuweza kupanda ulingoni kama anavyosemaga champion mwenyewe. Yes, kwa hiyo comment ziko nyingi sana, watu wengi wakiendelea kutilia upatu kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Na siku za nyuma tulikuwa tuna kiu kubwa kweli kushuhudia pambano hili kutokea, na kila mmoja alikuwa anategemea huenda wakali hawa wawili wangekata kiu ya mashabiki, kwa sababu kila mmoja aliweza kuzungumza namna ambavyo mashabiki zake wametaka kuwepo kwa hili pambano. Sasa wamerudisha tena mjadala, watu wanataka kuona pambano kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Wakati huo tukumbuke tu Twaha Kasim Kiduku aliweka wazi mahaba yake na kusema kwamba endapo itatokea yuko tayari kwenda kucheza katika mkoa wa Tanga, na hii ikawa salamu kwa Hassan Mwakinyo, japo Hassan Mwakinyo mwenyewe hakusema kwamba pambano lipigwe wapi, lakini Twaha Kasim Kiduku alichagua lipigwe pale pale Tanga, nyumbani kwake Hassan Mwakinyo. Lakini pia alishazungumza hilo kwenye mahojiano mbalimbali ambayo ashafanya na waandishi wa habari wakati ule. Kuna sekeseke na joto kubwa la kuwepo kwa pambano lao. Yes, endapo wakali hawa wawili watakutana, kwa sasa tunazungumzia rekodi tofauti kidogo na rekodi zilizokuwa zamani, kwa sababu Hassan Mwakinyo kwa sasa ana rekodi nyingine tofauti ile ya Twaha Kasim Kiduku. Wakati ule Hassan Mwakinyo alikuwa anataka kwenda kucheza na Twaha Kasim Kiduku, alikuwa na jumla mapambano 25, lakini kwa sasa Hassan Mwakinyo ana jumla mapambano 26 akiwa ameshinda mapambano 23, kupoteza matatu, akiwa hajatoa sare hata moja. Yes, ni bondia ambaye yuko kwenye uzito wa kati, nazungumzia mido, ana hadhi ya nyota 3 champions one time, akiwa anashika nafasi ya 42 kidunia kati ya mabondia 1753. Wakati huo katika taifa la Tanzania bado yuko nafasi ya kwanza kinara kati ya mabondia 31. Yes, pambano lake la mwisho Hassan Mwakinyo tumelishuhudia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 dhidi ya Patrick Allotey, ambapo Hassan Mwakinyo kwenye raundi 10 alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya pili baada ya kumchapa Mgana huyu. Lakini pia kwa mwaka huu 2024 Hassan Mwakinyo ana rekodi ya kuwa na mapambano mawili ambayo yamempa ubingwa wa WBO Africa. Yes, hizi ndio rekodi za Hassan Mwakinyo endapo atapata nafasi ya kwenda kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Pambano lake la mwisho amepata matokeo ya ushindi wa technical knockout. Wakati huo upande wa pili wa Twaha Kasim Kiduku rekodi yake ikoje kwa sasa? Tukiangalia kule BoxRec ni moja kati ya bondia ambao wana jumla ya mapambano 34. Yes, akiwa ameshinda 24, amepoteza 9, akiwa na sare pambano moja. Mpaka hivi sasa Twaha Kasim Kiduku yuko kwenye uzito wa super middle akiwa na hadhi ya nyota 2 kamili, anashika nafasi ya 103 kidunia kati ya mabondia 1511. Wakati huo nchini Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 20. Yes, pambano lake la mwisho Twaha Kasim Kiduku alipata matokeo ya ushindi raundi ya 5 katika raundi 10 ambazo zimepigwa dhidi ya bondia Harpreet Singh, bondia huyo kutoka nchini India. Naam, kwa mwaka huu 2024 amecheza pambano moja pekee. Je, wakali hawa wawili wakikutana, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi? Kwa sasa joto limeanza kupanda. Twaha Kasim Kiduku ana safari ya kuelekea Tanga. Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania? Kabla ya yote kwanza napenda kumpa pole na hongera kakaangu Selemani Kidunda, na pia leo alinifanyia surprise kubwa sana ya kumwangusha Semale. Bonge la surprise kubwa kwangu sana, ni bonge la surprise kwangu. Ila nataka niwaambie Tanzania, hii kazi mimi mwenyewe ndio najua kuimaliza. Hii heshima mimi nilipoteza na mimi ndio nitajua kuirudisha hii heshima. Naombeni mnipe zamana tena. Tena napenda kuambia mapromota yote ambao wapo, nahitaji kurudisha hii heshima na nitairudisha.
Yaani piga huwa garagaza. Yaani show show. Yaani nakwambia nani? Alafu kule kuhusu yule mtoto ambaye anaongeongea, mimi naomba kidogo kidogo akae pembeni kwa sababu si mimi mwenyewe binafsi, mimi kazi yangu ni kupigana, sio muda maneno. Mimi naomba ni promoter. Nileteni yule pale mtu asemale nije kuonyesha kazi. Show show easy.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.